Shisha.
Naona
Unajua vijana unaweza ukawa umepita pita kwa sababu ushavuta bangi siku moja katika ujana na nini na nini, ndio maana kuweza ushakutumia shisha au hujawahi, ila unaona wakitumia.
marijuana ile ni yeah, of course sina experience ya kutumia kitu kama ile pale. Nishajiweka sana mbali na hivyo vitu na nini. Though most of them wanatumia. Aha.
Sasa bwana
Kulikoni kwa kwenye mambo ya shisha.
sasa
Shisha, shisha.
kuna nyimbo kabisa. Sasa bwana, mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Zanzibar ZDCE, ambayo mwaka jana ilipiga marufuku uingizaji na utumiaji wa shisha visiwani Zanzibar, imesema katika operesheni yake iliyofanyika katika uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume imefanikiwa kukamata shisha boksi 15 sawa sawa na pisi 300 zenye uzito wa kilo 263 zilizokuwa zikiingizwa kutokea China. Sasa kamishna wa mamlaka Kanali Burhan Nasoro amesema mara baada ya kukamatwa kwa shisha hizo, mamlaka ilibaini mwingizaji kuwa ni Alperen Karakurum, raia wa Uturuki ambaye ni mkazi wa jiji la Dar es Salaam. Sasa bwana Kanali Burhan amesema kuwa baada ya uchunguzi wa kitaalamu uliofanyika katika maabara ya mkemia mkuu wa serikali, ilibainika kuwa shisha hizo zilikuwa na kemikali mbalimbali ikiwemo kemikali ya bufotentin ambazo zinampumbaza mtu akili ule mtumiaji.
Aha.
Yaani ukile unapumbaza
Twende sasa.
sijui umenielewa, na kusababisha athari mbalimbali za kiafya ikiwemo magonjwa ya moyo, uraibu, kiwewe na kuchanganyikiwa, hali iliyoweza kupelekea mtu kujidhuru au kudhuru watu wengine.
Nakuelewa vizuri kabisa.
Shisha hilo mjomba, hiyo kutoka China, box 15 sawa na pisi 300.
Hebu umeona kwanza kitu hapo ambacho kime andikwa vizuri hapo kwamba inamfanya mtu anakuwa na kiwewe ama kichaa, lakini pia kumpumbaza mtu.
Hey, ugonjwa kwanza wa moyo. Kwanza unapumbaza.
Ukishatumia ile kitu wewe kulala tu.
Umeona?
Unakaa dunia ishaisha, imefika mwisho hivi. Kwamba hakuna kazi. Sasa kama vijana sisi ambao tunasema vijana ni taifa la leo. Ile dhana kusema miaka hii kwamba vijana ni taifa la kesho haipo sasa hivi kwa karne ambayo tuko nayo.
Okay.
Vijana ni taifa la leo. Lazima tuanze kujenga misingi mizuri kuanzia chini kwenda juu ili kulitengeneza taifa bora, viongozi bora, wapigaji kura wazuri ambao tuna focus pia na taifa letu.
Ndio. Ndio.
Sasa tukitumia kitu kama hii inatupumbaza hata kulala.
Inakuwaje?
Umeona bana.
Sasa kwanza maradhi ya moyo. Sawa, achilia kupumbazwa, maradhi ya moyo, uraibu.
Bwana. Bwana.
Unakuwa kuna ukikosa yani unajua ile yani unatamani upate ndio
Uraibu labda kwa lugha nyingine arosto, yani muda wote yani kuna kitu fulani hivi hakipo sawa hivi kwenye akili yangu.
unaona yani nikikosa yani lakini si hivyo tu, sawa, lakini pia ukiachana na hiyo husababisha hiyo ugonjwa wa moyo, uraibu, kiwewe na kuchanganyikiwa.
Bwana.
Hali inaweza kumpelekea mtu kujidhuru, anaweza kuchukua kisu akajidunga kisu au akachukua kwa watu wengine. Sasa shisha hizo zimewekwa ladha mbalimbali kama strawberry, mango passion fruit.
Yeah. Kama uliona haya maandamano yaliyopita Kenya hapa juzi kati ambayo ilikuwa inahusiana na kuna kijana mmoja ali trend sana kwa mitandao. Asa wana hizi mabomu hizi mngetuwekea hata ladha ya strawberry.
Ne kumbe mzee
Ili sisi mkiwa mnaturushia polisi tunafungua tuna aisee, kwa kweli vijana.
Kwa hiyo hizo ndo zimekamatwa, zipo kwenye ladha tofauti.
Bwana.
Kuna strawberry, kuna mango, kuna mango passion fruit, kuna red energy, kuna purple rain, kuna grape, kuna cool mint, kuna blueberry, si umenielewa, watermelon,
Yaani kila ukitakacho.
yani sijui yani. Aidha, kupitia operation hiyo mamlaka imefanikiwa pia kuzuia kuingizwa visiwani Zanzibar shisha nyingine zaidi ya boksi 295 ambazo ndani yake kuna pisi 59,000 zenye uzito wa kilo 500 sawa na nusu tani zilizokuwa tayari zimeshalipiwa na mfanyabiashara huyo.
Kazi nzuri ya ukamataji pia uchunguzi wa masuala kama haya, kwa sababu kama wamekamata kwa time hii, it means kwamba nyuma kazi ilikuwa inaendelea ya kupitisha vitu kama hizi kwenye maklabu na nini na maklabu makubwa, vitu kama hivi vinatumika.
Yeah. Yeah. Bwana usiondoke, bado tuna wakati mzuri sana na wewe. Hatari sana. Naona wimbo umekugusa sana Chilimo.
Hapana bana. Unajua good music, unajua sio kila muda utasikiliza nyimbo za moyo unakuzimikia moyo naumia na maisha. Kuna muda sometimes unahitaji Vibe, unahitaji tu usikilize wimbo ambao unatingisha kichwa tu hata kama uelewi.
Okay.
Na sio kila mtu ambaye anasikiliza wimbo ule wimbo kwa Kiingereza huwa anaelewa. Sometimes ile melody, mdundo na nini ndio kitu ambacho tunakienjoy katika muziki.
Dakika ni ya 47, tunazo dakika 13 ipate kutimia 11 za jioni, na nikwambie kitu kimoja, tupo kwenye side mirror, tunatazama kulia na kushoto yale ambayo tunayo. Kwa hiyo usiondoke, dakika moja tunarejea.
Baki na sisi.
Drive Show.
Na